Kosa, nimekukosea, nisameheni. Ni mzuri sana kwenye msamaha, cause hii dunia hakuna anayemiliki chochote zaidi ya pumzi. Bure buku hatutoi. Kila mwenye mamlaka ni Mungu. Tulivyovikuta vyote vya Mungu, tunavyopigania na kushindania mabwana yenyewe Mungu. Kuna muda wanawake wanapigania eti bwanangu, bwanangu. We bwanako kaumbwa na Mungu bwana, usinichanganye mimi. Bwanako wewe kaumbwa na Mungu, na ukumbuke ile sio sabuni, haishi jamani. Huyu wanawake mtauana, sio sabuni hii, haishi hii. Kwa hiyo ukimkuta mwenzio unaambia tu bana, kula kwa kituo, hata ishage, yani ile sio sabuni. Kwanza sijui imeumbwaje, inakakamaga. Kuna muda iweze kakakamaa ukasema jamani we. Ukiwa kama dada kwa Zuhura, we koma, mimi na Zuhura mi mdogo, koma, wewe sio dada yangu we, koma, shika adabu yako aka. Zuhura amenizidi almost 5 years. Are you thinking kwa sababu nimevua wigi na nimezeeka? Tafadhali jamani, watu wafupi wakubwa bwana, mimi sio mkubwa bwana. Yaani mimi ni mkubwa kwenye umri wangu. Koma wewe. Mimi namshauri nini Zuhura sasa? Zuhura amenipita 5 years. Na 30 na ngapi sasa hivi? Achana na maisha ya uongo. Watu ni wakubwa. Hii mambo ya kurudisha namba nyuma. Ni mshauri Zuu. Yaani namshauri nini Zuhura kuanzia enzi za Tekno huko? Anaimba na kina Emialade, kavaa sketi ya mapande 6. Leo naenda kumshauri nini? Mbona mnapenda uongo watu wa Instagram? Mimi mwenyewe kujishauri siwezi, nizinyoe nywele au nizisuke, namshauri mtu saizi. Maisha ya kushauriana shauriana nayo ni mabaya sana. Unamshauri nini mtu? Mimi nikisema nimshauri haraka haraka nimwambie tegesha, mzalie huyo. Usipoteze connection. Maana usikute yeye anaogopa. Ila hizi gundi zinauma jamani, cheki. Ai. Unakaa Goba sehemu gani? Unataka kuja kuniteka, eh? Unataka kuniwekea yeye au? Wajua tu ni Goba, Madale huku mbele ya Tegeta katikati ya Msogole sijui. Mimi kwangu kuna mlinzi wengi bila kumuona. Sasa hata ukijua kuna nini. Ai, ila hizi gundi nazo ni nyingi. Cheki. Unagandisha karatasi inabaki ya bili. Ila jamaa mtakuja kutuua. Mwanamke kazi, kuna mtu akwambia, alafu kuna mwanaume anatamani kwa mwanamke. Nyinyi kwa mwanamke kazi sana. Kutoa sisi tunachuchumaa tukitaka haja ndogo na kubwa. Tuna uchungu tunapitia. Nyie. Eti wanaume tumeumbwa makorodani, makorodani. Kwendeni huko. Mateso gani? Kubeba nayo uvivu tu wa kwenda VETA. Sisi ndo tumeumbwa na mateso, tuwapushi nyinyi. Bado tuwapanulie. Au umo umo tuwe bado kwenye unasikia eti mwanaume akifanikiwa nyuma kuna kwenye nyuma yake mgongoni sijui kuna mwanamke. Kwa nini nyinyi msiwe kwenye migongo yetu? Tena mkaeka kwenye makalio yetu sasa hivi. Na siku hizi watoto wote 2000 hataki kazi. Uvivu tu wa kwenda VETA. Mkasomee ugali kusonga huko. Hotel management. Watoto wa kiume siku hizi, yeah, you know, mapenzi makubwa. Mnaficha nini huko? Uvivu wa kwenda VETA. Kutana na mtoto ana miaka 19, kavaa bonge la kaptula msolo pweto. Unaambia umejaza nini humo? Kashika hapa. Anajikuta na AJ once again. Nyinyi mna spidi sana sana. Juma Lokole kasema wewe sio kioo cha jamii. Sasa mimi na Juma nani kioo? Sasa yeye kioo. Bora mimi sio kioo. Mwacheni Juma. Mimi sio kioo, sio mila. Nasikia tu joto. Mimi sio kioo. Wewe kwanza ukiniona mimi unajiona wewe. Ukiniangalia unajiona. Yaani na huyo Juma kama kasema hivyo kweli asinitibue. Mimi rafiki yangu afu utamchenjia. Juma kasema wapi mimi sio kioo cha jamii? Kwa kioo chake nani? Jamani, alafu ifike stage mimi mkiniambia mambo mimi nachamba mtu yote. Juma umesema kweli mimi sio kioo cha jamii? Ambaye nina nyimbo ziko YouTube, mama watu nahangaika location, mawigi ya rangi 99. Juma umesema mimi sio kioo cha jamii? Niitieni Juma Lokole. Juma kasema mimi sio kioo cha jamii. Jamani, kama naharibia taifa, ongeeni na serikali nipeleke hata Syria huko. Mimi ndo kivutio cha taifa. Mimi ndo nawawakilisha mbwa nyinyi. Mmekaa kutwa mmelala, mimi niko juu ya mastaji huko nahangaika na hawa jirani. He?
Kama kasema ukweli, yeye kioo cha jamii ana katika zake viuno huko. Mwacha katika viuno huko anatoa urembo. Juma siku hizi akitaka kutoa umbea anafanya hivi. Itaneni, itaneni, itaneni. Sasa hiyo ni kioo. Oh, mimi sio kioo. Mimi ni Insta live jamani. Ila Juma kama kweli umeongea hivyo tuache masiala. Na kufuata kwako napiga hilo geti na nikikukuta na majambo yako ha na kusnap. Ha. Nitakufuata muda ambao haufai kufuatwa. Shauri lako Juma. Unajua mimi naenda kumgongea getini. Ni Juma siwezi. Yaani Juma ananijua. Kasema mimi sio kioo cha jamii Juma Lokole. Yeye ana jamii gani inamjamiisha yeye? Yeye mwenyewe ana jamii, ana jamii, ana kioo. Yeye mniacheni huko msinipanganishe na watu. Awe mke mwingine kwanza usinichanganye Juma. Kwa hiyo GIGY nikiwa na milioni 20 tu shenyenta ndo nini? Milioni 20 mbona nyingi? Kuna watu wana majaribu nyinyi. Ah, leti basi hicho kila kitano. Milioni 20 yani. Eh? Nakisha nyinyi. Wewe mwenye milioni 20 hapo unatishia tu milioni 20 nimevunja gari yangu. Mpeleke kwa fundi. Sema ni mharibifu tu. Shavunja vitu. Mna majaribu nyie. Juma mwiteni Juma afu aseme mimi ni amesema mimi sio kioo mnanipambanisha na Juma. Sasa kama vita mimi na Juma si itakuwa wiki nzima. Sasa Juma mshikaji wangu. Itakuwa pia kaongea kujaza genge. Alafu unajua mimi msiponiongelea wa trend, lazima waniongelee, lazima wani post post. Mi very good person basi tu. Nataka niwe mgeni wako Easter. Eh? Easter gani? Nyumba ipi? Uje kuona nini? Aka sitaki mgeni, sitaki ndugu, sitaki rafiki, sitaki sipiki, sina. Mimi natafuta mwaliko yote ananalika naenda. Sina hela nyama, sina kuku. Huyo kuku bonge mwenyewe mpaka sasa sijamuelewa kwa nini alete ya kuku. Ananiletea tu mazoea. Ha? Wanadinyana. Mimi nadinyana. Una gari moja kwani? Eh. Wewe pili. Na gari umesema nina gari moja. Hata lingekuwa moja. Wewe gari unafikiri na matako ya mbuzi au gari ni wewe? Eti una gari moja kwani? Kwa hata kama nina gari mbili kwa hapa inabidi nishuke, niingie kwenye gari ndogo nionyeshe media tour, mi Konde Boy. Hii mambo ya Konde hayo. Na gari mbili ndugu yangu, Crown imelala pale matairi. Sijui nifanyaje, utakununulia tairi nini? Na gari moja. Hata kama ninazo 10, wewe unaniwekea mafuta? Mbona mnapenda kupambanisha maisha yenu na watu? Au una gari au una baskeli, una bajaji? Na gari mbili la mafuta mchezo. Natumia wewe. Hapa yenyewe nawasha sina kuizima. Kama siana. Juma. Eti Juma asikii. Juma usikute uko busy saizi anatangaza zake chupi kali yako. Ana baya kikubwa mkono uende kinywani. Ananiambiaje? Mungu kasema unipe 600,000. Koma. We, Mungu hajawahi kuongea hivyo. Yaani Mungu hawezi kusema maneno. Maneno ya shetani hayo. Yaani hiyo ni nyinyi maskama mmeanza kuona upasta hautoshi mmekuja Insta. Sizulumiwi. Yaani njoo na hiyo barua na hiyo text alokuambia Mungu mimi nikupe wewe 600,000 saizi. Eh? Mungu kasema nikupe 600,000. Kwa nini 600,000? Hadi ya Lord. Please send me the message myself so I can give. We? Shemeji yenu nani? Yupi? Nyinyi bado mpaka leo mna yeah, mimi nitakudisappoint. I'm a Gemini, my brother. Don't expect too much from me. I'll disappoint you. Yaani usi expect vitu vingi kwangu. Naweza nikakudisappoint. Shemeji yako Mungu kasema nikupe 200,000. Kama akasema kwako kakutumia message, nitumie. Nitumie ni 200,000 mbili. Mkitumia tano si mnajua na milioni.